Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Simba Sports Club kupitia kwa mwekezaji wao Mohamed Dewji aka Mo Dewji, mwamba kabisa huyu. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa wakati Simba wakiwa wanafunga msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wakati Simba wakiwa na machungu ya kushindwa kutimiza malengo ambayo walidhamiria kuyafikisha katika msimu wa mwaka 2022 2023, wakati Simba maneno yakizidi kuwa mengi miongoni mwa mashabiki na hata wachambuzi wa soka nchini Tanzania. Hebana, mfanya biashara na mwekezaji ndani ya Simba Sports Club Mohamed Dewji ametoa tamko na kusema kwamba yupo tayari kuendelea kuwekeza ndani ya Simba Sports Club na yupo tayari kushiriki katika mabadiliko makubwa ya kikosi cha Simba Sports Club, lengo likiwa ni kuhakikisha wanarudi kwenye ubora ambao waliutengeneza kwa takriban misimu minne mfululizo kabla ya Young Africans kuja juu na kuanza kutishia soka la Afrika Mashariki na hata Afrika ya Kati hivyo sasa. Sasa Mohamed Dewji amesema kwamba anaamini Simba bado wanayo nafasi ya kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi kwa kuwaleta wachezaji ambao wataendana na kasi ya soka la Afrika kwa hivyo sasa, wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kushindana na wapinzani au miamba wengine wa soka barani Afrika kama Wydad Athletic Club, Raja Casablanca, Al Ahly, Mamelodi na timu nyingine ambazo kwa hivi sasa zinafanya vyema kwenye soka barani Afrika. Na kama mwekezaji ameshaona kwamba kuna maeneo ni lazima yaweze kufanyiwa mabadiliko, hasa upande wa kikosi na hata kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi, kupata benchi ambalo linaweza likafanya scouting nzuri ya wachezaji bora kutoka Afrika na hata nje ya bara la Afrika, lengo likiwa ni kuhakikisha wanasimba wote wanafurahi kwa pamoja. Japokuwa Mohamed Dewji hajasema ni mchezaji gani ambaye anaona kiwango chake ndani ya Simba kwa hivi sasa hakiko poa na anafaa kuwapisha, lakini anaonesha nia ya wazi kwamba bana, kuna wachezaji wengi sana wanakwenda kuachwa msimu huu, na ni ukweli usiopingika kuwa ndani ya Simba wapo wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu lakini wameshindwa kutoa kitu cha ziada, yani nguvu zao bado zinaishia pale pale. Ukiangalia spidi yao bado iko pale pale. Unaona, amekuja kocha mpya Robertinho, amekuta tayari timu ipo imeshaanza kushiriki michuano ya kimataifa, ishamaliza raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo yeye amekuja kufanyia kazi kikosi ambacho alikikuta. Kwa hiyo inawezekana kama akipewa nafasi ya hivi sasa kuweza kutoa ripoti ya kikosi, wachezaji nao wataka, nadhani inawezekana akafanya makubwa zaidi kwa msimu ambao unakuja. Mimi bado naamini kwamba Simba wanayo nafasi ya kurudi kwenye ubora ambao wameutengeneza kwa misimu minne mfululizo hapo nyuma, kabla ya Young Africans kujia kasi chini ya Engineer Hersi Said hivi sasa unaona. Kwa hiyo bado nafasi wanayo, kama Mo Dewji mwenyewe anavyosema kwamba dhamira yao ni kuweza kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League, kwanza kabisa kufika nusu fainali, na baada ya hapo kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua endapo kutakuwa na mikakati thabiti na viongozi madhubuti ambao wapo tayari kukaa mstari wa mbele kuipambania klabu ya Simba. Lakini mi binafsi nasemaje? Nasema kwamba Simba hebana, endeleeni kumwamini Robertinho, ila wachezaji baadhi ni kweli lazima waondoke, uwezo wao tayari binafsi naona kama umekwisha kufika mwisho. Ni muda wa kuleta kizazi kipya ambacho kitashirikiana na wale wachezaji ambao bado viwango vyao vipo juu na wana experience, ili Simba iweze kusonga juu zaidi. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kunijuza unaonaje kuhusiana na msimamo wa Mo Dewji kutaka kuleta wachezaji wapya ndani ya Simba Sports Club, na ni mchezaji upi ambao unaona kama hivi sasa kiwango chake kama kimekwisha kabisa, ni muda wa yeye kuipisha timu ili mambo mengine yaendelee? Nijuze, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Shukrani za kutosha.